Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa muda huu kupitia Masjid Mtoro Online TV kwenye upande wa YouTube channel tunapatikana kwa jina la Masjid Mtoro Online TV. Cha kufanya usisahau kusubscribe, lakini pia kulike, kucomment na kushare ili kusudi uweze kupata taarifa mbalimbali pindi pale tutakapozituma. Karibu sana ungane nami, langu jina ni Akhi Abubakar, nipo msikiti wa Mtoro uliopo Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Nipo mtaani nikiendelea kupiga story na baadhi ya waumini ambao wapo karibu na msikiti huu wa Mtoro kuhusiana na swala zima la maswali mbalimbali. Karibu tafadhali, usiondoke, karibu ungane nami. Naam, mtazamaji unayetufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV, kama nilivyokuambia nipo Mtoro nikiendelea kupiga story na baadhi ya waumini ambao tayari wamemaliza kusali sala ya asili hapa katika msikiti wa Mtoro. Nipo na akhi. Akhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Kwa niaba ya mtazamaji anayetufuatilia kwa muda huu kupitia Mtoro TV, natamani kufahamu majina yako.
Majina yangu naitwa Shabani Ayubu Sambala.
Shabani Ayubu Sambara. Nimekukuta umeketi hapa katika maeneo ya Urojo. Sijajua pengine unasubiri urojo ama tu ni sehemu ya kupumzika.
Hapana, nasubiri samaki aina ya ngisi nikatiwe nile.
Oh, sawa basi tutakula pamoja, hamna tabu. Bwana akhi, nipo hapa lakini nina maswali ambayo kwa niaba ya mtazamaji pia natamani uweze kuyajibu ili kusudi kumpa elimu pia ambaye anatutazama kwa hivi sasa. Swali langu ni zipi nguzo za Uislamu? Yaani nguzo za Uislamu ni ngapi?
Nguzo za Uislamu tano.
Nguzo za Uislamu ni tano. Angalau unaweza kuzitaja pengine mtazamaji aweze kufahamu tu. Ukimwambia mtazamaji kwamba nguzo za Uislamu ni tano, anaweza asielewe chochote, lakini ukizitaja inakuwa vizuri zaidi.
Asa nitaje kwa Kiswahili au nitaje kwa Kiarabu?
Vyovyote tu ni ruksa. Ukitaja kwa Kiarabu lazima utatafsiri Kiswahili, ukitaja Kiswahili ni vizuri pia.
Watu wa sheria wanasema arkanul islami khamsa.
Naam.
Nguzo za Kiislamu ni tano. Ya kwanza ukianza shahadatun alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah.
Naam.
Lakini nguzo ya pili wanasema ni ikamu as-sala, maana kusimamisha swala au kudumisha swala, kwa ujumla kuswali, si ndio?
Naam, naam.
Nguzo ya tatu wanasema ni itau zaka, si ndio?
Zaka.
Nguzo ya nne wanasema ni hajjul baiti. Nguzo ya tano ndo hajjul baiti. Nguzo ya nne ni saumu Ramadhan.
Naam.
Nguzo ya mwisho na ya tano ni hajjul baiti, lakini liman istataa ilaihi sabila, kwa maana ni sharti kuhiji ni mpaka uwe nacho, usipokuwa nacho kwako sio lazima.
Basi shukrani sana akhi, lakini pia ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV, una nafasi pia ya kuweza kucomment kile ambacho umeweza kukisikia kutoka kwa akhi hapa kuhusiana na swala zima la nguzo za Uislamu ni ngapi. Kwenye comment hapo tunatamani kuona comment yako ukidondosha hapo kwa kujibu maswali kama nilivyomuuliza, nguzo za Uislamu ni ngapi na kuzitaja pia. Akhi, shukrani sana, umeweza kuzungumza vizuri kuhusiana na swala zima la nguzo za Uislamu. Hija ni nguzo ya ngapi katika zile mtiririko uliotaja?
Hija ni nguzo ya mwisho ya tano.
Nguzo ya mwisho ya tano. Ni kwa nini imekuwa nguzo ya mwisho hija?
Ni mpango na utaratibu wa wanasheria wameweka kuwa iwe hivyo. Sasa ukisema ni kwa nini?
Naam.
Sisi tumezaliwa, tumekuwa katika Uislamu tukakuta utaratibu uko hivyo. Sasa ukiniuliza ni kwa nini, huenda mimi naweza nikasema ni kwa sababu nguzo ya mwisho inahitaji kitu, si ndio? Nguzo ya mwisho inakuhitaji wewe pamoja na kitu, si ndio?
Nguzo ya mwisho inakuhitaji wewe pamoja na kitu.
Ehe, ndo maana
Sasa pengine labda mimi ni sina kitu, nafanyeje? Na ni nguzo ya wajibu kabisa kuitekeleza hii.
Sasa huna kitu na unajua ufanye na hujui ufanyeje, lakini ni lazima kwako wewe.
Naam.
Kwanza hija, mimi naweza nikasema hija ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini ni nguzo, ndo maana sheria inasema liman istataa ilaihi sabila, kwa yule ambaye kwamba ataweza utaratibu wa kwenda kuhiji.
Sawa. Kuhiji.
Ina maana mafhumu mukhalafa, kama ule utaratibu hauuwezi, maana kwako wewe si Ehe, kwa hiyo inakulazimikia pale ambapo utaratibu wa kwenda hija utakukamilikia wewe.
Naam. Si lazima. Sawa sawa.
Sheria inakugusa wewe, lazima uende hija. Ndio maana ya liman istataa ilaihi sabila.
Sasa mimi kitu kimoja akhi, tumeambiwa kwamba nguzo za Uislamu zipo tano.
Ya kwanza mpaka ya tano, na ili uwe Muislamu kamili lazima ukamilishe nguzo hizi tano. Sasa kama wewe ni Muislamu kamili na haujakamilisha nguzo hizi tano, ambayo nguzo ya mwisho tunasisitizwa mara zote, yani lazima, lazima uende. Sasa pia kuna mataasisi mbalimbali ambayo sasa hivi walilahi alhamdu yapo kwa ajili ya kuweza kuwapa nafasi watu ambao hawana uwezo kwenda kutekeleza ibada hii. Sasa inakuwaje na nafasi zipo, mambo mbalimbali hapo kwa ajili ya kukupa nafasi na uwezo wa kwenda, lakini ya watu kama inakuwa ngumu sana kutekeleza swala hili, inakuwa vipi?
Inakuwa ngumu kutokana na utaratibu unavyokuwa, si ndio?
Utaratibu gani unakuwa mgumu na wakati tayari tushawekewa mataasisi mbalimbali ya kuweza kupeleka watu hija?
Taasisi wasikia
Naam.
zinakusubiri wewe, yani zikupointi, so wewe uende ukaombe tiketi ya kwenda hija, si ndio?
Sawa.
Lakini pia kwenye maisha kuna bora na bora zaidi,
Kwenye maisha kuna bora na bora zaidi.
kuna bora na bora zaidi, si ndio eh?
Sawa. Naam.
Mfano wewe kama mimi hapa, ikinijia taasisi inataka kunipeleka hija,
Naam. Sawa.
binafsi yangu mimi sitokubali.
Kwa nini hautakubali?
Ehe, ndio nakuja sasa kwenye ile point, kuna bora na bora zaidi, si ndio eh?
Sawa. Naam.
Mimi mfano
Naam.
na maisha yangu ninaoishi, mfano maisha yangu ninaoishi mimi, yani nihitaji zaidi niyatengeneze kuliko kwenda kuhiji, si ndio eh?
Sawa.
Mfano mimi nakaa chumba kimoja, ikanijia taasisi inanipa tiketi niende wapi?
Sawa.
Kuhiji ni lazima, sawa eh?
Naam.
Lakini pia mimi naangalia na malengo yangu ambayo mimi nayataka mimi.
Yatimie.
Ile taasisi kwa nini isije ikanipa ile hela ya kwenda hija, mimi nikaenda nikajenga nyumba, kuliko kunipa tiketi nikaenda hija alafu nikarudia kwenye kile kile chumba kimoja.
Sasa lakini akhi, kujenga chumba kimoja na kupewa hela ya kwenda hija, kipi bora?
Mimi kwangu mimi kujenga kwanza ni lazima kuliko kwenda hija, kwangu mimi binafsi yangu mimi, kwa sababu sioni ulazima wa mimi kupata hela nikaenda hija kabla sijatengeneza.
Naam. Lakini ile ni ibada ambayo ni ibada ina matunda mengi na faida nyingi sana kuifanya ibada hiyo. Sasa
Hata kujenga ni ibada pia.
kujenga ni ibada. Kwa nini imekuwa kujenga ni ibada?
Kwani ibada maana yake nini?
Tuambie. Akhi anasema kwamba kujenga ni ibada. Namuuliza tuambie kujenga ni ibada kwa namna gani? Kwa namna gani akhi?
Ibada, taarifu ya ibada. Ibada watu wa sheria wanasema al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu.
Sawa.
Sawa eh? Ibada ni neno au jina linalokusanya kila anayeyapenda Mungu na kuyaridhia.
Hiyo ndio maana halisi ya ibada.
Ndio maana halisi ya ibada.
Ibada.
Kwa hiyo kujiandalia makazi pia ni ibada, kwa sababu ni mambo ambayo anakutaka Mungu wewe ufanyeje?
Utekeleze.
Uyatekeleze.
Sawa.
Mfano mimi ni masuul kwa familia yangu, si ndio eh?
Sawa.
Nitakachoulizwa kwa familia yangu mimi ni kwamba hao watu uliwaandalia makazi. Kwa kuwaandalia makazi kwangu mimi ni wajibu, si ndio eh? Basi wajibu wangu huu mimi kuwaandalia haya makazi kunapendeza zaidi kuliko mtu akanipa tiketi mimi nikaenda hija.
Kwa kama ikitokea nafasi sasa hivi, yani umekaa zako hapa baada ya alasiri, imekuja tiketi bana, akhi, inahitajika kwenda Maka, na wewe unasema kwamba kwenda Maka na sijajenga, bora kwanza nijenge. Sasa inatokea ghafla tu bana, tiketi hii hapa, unahitajika kwenda Maka, utawaambia bana, kwa sasa hivi mimi sitaki kwenda Maka kutekeleza ibada hii ya muhimu kabisa, ngoja nimalize kujenga kwanza.
Ikitokea tiketi mimi siwezi kuikubali. Labda ikitokea hela mimi nipewe nikajenge, kwa sababu anayenipa tiketi maana nia yangu mimi ni apate thawabu kupitia mimi, si ndio eh?
Naam. Naam.
Na ukirudi nyuma huko, sawa eh? Kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema innamal amalu binniyati, si ndio eh?
Binia.
Innamal amalu, hakika ya matendo yote binniyati, huzingatiwa nini?
Kwa nia.
Nia. Ile tiketi unaonipa, naomba unipe thamani ya tiketi, alafu weti ya nia ya hija, alafu mimi nikijenga utapata nia ya hija, kwa sababu ni innamal amalu binniyati.
Do.
Kupata unapata kwa nia, lakini kutoa unatoa chako.
Ndugu mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, akhi anaongea katika kielimu zaidi.
Akhi, nipende kukushukuru sana.
Asante sana.
Lakini pia nikupe nafasi ya mwisho kwa yule ambaye anatazama kutoa salamu kwa watu watatu wa muhimu ambao unapenda kuwapa salamu.
Salamu yangu ya kwanza nampelekea mamangu mzazi Biasha Maulidi Tesa.
Biasha Maulidi Tesa, mama mzazi wa akhi, popote pale ulipo, anakusalimia mwanao. Mtu wa pili?
Mtu wa pili na wa muhimu zaidi nimpelekee mwalimu wangu Fadhilatu Sheikh Muhammadi almaarufu Daru.
Muhammad almaarufu Daru, popote pale ulipo, salamu hizi zinakufikia kutoka kwa mwanafunzi wako ambayo ni zao lako la kielimu. Salamu za tatu.
Salamu zangu za tatu nimpelekee yule ninayempenda zaidi, mwanangu Arif Shaban Sambal.
Basi kila la kheri.
Alhamdulillah.
Naam, huyo ni moja tu kati ya waumini ambao wamekusanyika hapa katika msikiti wa Mtoro na tumeweza kusikia kile ambacho alikuwa nacho katika swala zima la maswali yangu, nini maana ya hija, zitaje nguzo tano za Uislamu, lakini pia umeweza kuona alichokizungumza. Naam, nipende kutoa shukrani za dhati kwa wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka pale mwisho wa kipindi chetu. Nilikuwa maeneo ya msikiti wa Mtoro nikiendelea kufanya mahojiano na baadhi ya waumini ambao walikuwa karibu na msikiti huu wa Mtoro. Na kufikia hapa sina la ziada. Mimi ni Akhi Abubakar, lakini pia una nafasi ya kuweza kulike, kusubscribe, kucomment, lakini pia kushare ili kusudi uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi pale tutakapozituma. Wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.